Sisi wajinga. Kwa nini? Kwa nini atuambie sisi wajinga? Sisi aondoke, aondoke. Tunamtaka mkuu wa mkoa aje.
Dada wa TARURA na kuomba toka uende. Umeshindwa kufanya kazi ya barabara. Kwa hiyo toka nenda zako tu. Mnakuja kula kodi zetu, alafu mnakaa mna relax tu. Unatuvalia suruali leo bana. Pesa yetu unatuvalia suruali leo bana kweli? Mmetuchoka sisi eh.
Tunataka maendeleo, hatutaki madharau. Tunataka maendeleo.
Kama hapa tuko Tanzania sio Somalia. Na kama itatumika nguvu kwa sababu ya tumefunga barabara kukudai haki yetu ya msingi ya barabara. Moja ya mahitaji muhimu ya binadamu ni kiopo ni miundombinu. Hii barabara ni ya muda mrefu, zaidi ya miaka 10 sasa hivi tunateseka na barabara. Hapa tuliko tuna wazazi wetu wako Nkwaranka. Sio chini ya watoto 5 wamevunjika kwa ajili ya hii barabara. Chanzo ni barabara kwa mbovu, wanapitisha greda siku ya kwanza, ya pili wanaondoka, wanachukua vifusi kwenye milima yetu na kwenda kutengeneza maeneo ya jirani.
Mvua ndio inasababisha watoto hata wasiende shule. Mimi watoto wangu wana siku mbili jana na leo hajaenda shule. Kisa ni barabara, na watoto wangu wanasoma Kinana na Terati. Hii barabara ya kupitia Terati kupitia kwa mwenyekiti pale, ile daraja linapitisha maji. Watoto wanaweza kazumbwa na maji pale, ndio maana nimehofia hiyo watoto wasiende shule. Haya, kuna mmoja anasoma hapo Kinana hapo wa kike. Nimeshindwa kumpeleka shule sababu ya barabara imekuwa mbovu. Unaogopa mtoto je, jioni unaweza kupigiwa simu kumwambia mtoto arudi kwa sababu ya maji.
Toka asubuhi tuko hapa tumeandamana kuhusu barabara kwa sababu kuna mtoto aliyetaka kufia kwenye eneo la barabara hii. Barabara ni mbovu, wamechimba mtaro kama hema, nilikubali mtaro leo limesababisha mtoto kutaka kufia kwenye hiyo barabara. Tunataka barabara. Isitoshe, tunachotaka kujua mlima Kwaru tunao. Kwa nini hatumwagii kwaru kwenye barabara yetu? Na serikali inauza kwaru, lakini sisi hatumwagii kwaru. Tunachohitaji ni kutengenezewa barabara.
Sisi tunataka ni barabara, tunataka tueleze ile hela zimeenda wapi. So anajenga magesti kuja kutumalizia vibinti mashuleni huko chini. Sisi hatutaki ujinga. Sisi tunachotaka ni barabara itengenezwe. Leo hatuondoki mpaka barabara itengenezwe.
Kuheshimu hata mitutu ya bunduki.
Hatujawaomba tulete polisi. Sisi tumeomba serikali ilete gari, kazi ianze sasa hivi. Wao wameenda kututia polisi. Acha wakaangalie na wenyewe waone kilichokuwepo huko chini. Wakija hapa ndo watajua wananchi wanalia kwa sababu gani.
Wewe ni balozi?
Ndio.
Waambie wananchi.
Jamani tusikilize.
Sikia.
Sikilize jamani.
Nyinyi wananchi mkijua fujo sisi tutaondoka. Lakini ni vizuri mkatusikiliza. Tusikilizeni, hatujaja kucheza hapa. Mkileta fujo tunaondoka. Acheni ujinga. Sikilizeni mnachoambiwa na viongozi. Kama mna viongozi wengine sasa muwaite waje wafanye kazi. Nimesema mkuu wa wilaya amenituma hapa na mkuu wa mkoa anafahamu hili tatizo. Mnamtaka mwingine wa wapi? Sasa msikilize.
Endelee mkuu.
Mnakosea. Sasa nisikilizeni. Watu wa Murieti na Nadosoito.
Ndio.
Na mimi ni mkazi wa Nadosoito, mtaa wa Mashariki.
Sikilizeni bana.
Naishi hapa shule ya Feliz Mbalamwezi. Na hapo ndo nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo hii barabara inanihusu kwa 100%. Sasa kama nimetoa kauli mbaya kwa wananchi kuwaita wajinga, naombeni mnisamee. Sawa jamani. Sawa sawa. Naombeni mnifanyeje? Mnisamee.
Tumekusamee baba.
Sawa sawa. Tulieni jamani. Sasa naombeni tusikilizane basi. Si mmeita serikali hapa?
Ndio.
Serikali si imefika?
Ndio.
Kinachotakiwa ni barabara kufanyeje?
Kutengenezwa.
Sikutengenezwa? Nimewambia mkuu wa wilaya anafahamu hili tatizo pamoja na mkuu wa mkoa, si ndio?
Ndio.
Namuomba mtu wa TARURA aje hapa.
Naitwa Vicky Chisoma, niko TARURA. Na hii barabara ina mkandarasi anaitwa BCI Holdings. Alichonga kama tulivyoona wote, alichonga barabara yote siku 3-4 zilizopita. Na ilikuwa tulikuja na mheshimiwa diwani na wenye viti tukachagua, maana barabara tuna kifusi cha kuweka kilomita 3 na barabara ina kilomita karibu 9. Kwa hiyo tukakubaliana tukachagua na eneo la kuweka. Sasa wakati ndo ana mobilize mitambo kupeleka mlimani na kutafuta magari aje kumwaga changarawe, ndo mvua zikaanza. Ndio maana tumekuja na changarawe, zinakuja kama tripu 5, sio moja mnayoiona. Itamwaga kwanza sehemu korofi, hata yeye anavyokuja na magari ili aweze kupita, maana kifusi anaanzia kule chini sokoni akiwa anapanda juu.
Kwa hiyo tumekuja na hicho kifusi na yeye pia arekebishe mahali atakapopita na magari makubwa ya changarawe. Kwa hali hii tukasema hivi vifusi vitasaidia. Moram tunachukua huko chini, inatakiwa ije hilo lowbed linalobeba excavator. Sasa hata namna ya kupita, tukasema tupite tukague sehemu korofi. Sawa, wananchi itakuwa imesaidia, lakini na hata magari na lowbed ya kupeleka vitu mlimani itakuwa imesaidia. Ndiyo nia yetu, kwa sababu mkuu, kwa hali hii tunatengenezaje? Maana wanataka tuchukue moram mlimani ule, na sisi tumekubali, lakini sasa tunapitaje kwenda kule na barabara imefungwa?